UTOAJI WA KIMUNGU ni sadaka inayowakilisha moyo wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema sadaka ni moyo wa Mungu na inapotolewa kwa uongozi wa Mungu. Tutaanza na andiko hili la Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 ambalo linaongea hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakati Mungu anamtoa Yesu Kristo, Shetani alikuwa ni mungu wa dunia hii. Tayari Shetani akawa mungu wa nini? Wa dunia hii. Imeandikwa wapi? Waraka wa pili wa Korinto. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 4 na mstari wa 4. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 4 na ule mstari wa 4. Ukianzia mstari wa 3 nasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii. Umeona ile neno mungu wa dunia hii imeandikwa kwa M ndogo, manake sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo tunarudi hiyo, Mungu anasema kwa Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni sadaka. Mungu anamtoa Kristo kuwa sadaka. Kwa hiyo sadaka yote mtu anayoitoa yenye uongozi wa Mungu ni moyo wa Mungu. Watu wote wanaotoaga sadaka zao kwa unyenyekevu, bila uchungu mioyoni mwao, Mungu anawafanyaga kuwa watu wa tofauti katika ulimwengu wa roho na kuwapa mamlaka kubwa ya ulinzi hata katika miji yao. Umeelewa kitu nimesema? Watu wengi kwenye Biblia ambao walitoa sadaka kwa kumaanisha kumpa Mungu, wakasikia mioyoni mwao hawana kitu kingine chochote wanachoweza kumlipa Mungu, ni kumpa sadaka impendezayo. Watu wale walifunguliwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho, wakaona vitu waziwazi, wakamsikia na Mungu akiwaongoza. Na pia kwenye maisha yao na miji yao Mungu aliweka ulinzi mkubwa. Kwa mfano, mtu anaitwa Ayubu, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu na kutoa sadaka. Na wakati huo anapofanya mambo kama hayo, sadaka zile zilimsababisha Mungu mpaka akawa anajifunua kwa shetani na kumwambia, unajua huyu ni mtumishi wangu. Na shetani naye mpaka akawa anashtaki, anasema hivi, unaona, kwani wewe unamlinda bure? Si umeweka ukingo, umeweka uzio, unamlinda, si ndio eh? Kwa hiyo unakuta hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama, Mungu anamwekea familia hiyo, mji ule anawekea ulinzi, kwa sababu mtu yule anajua anatoa sadaka kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu wakati anamtoa Yesu Kristo, alimtoa wakati anajua shetani anachofanya duniani. Shetani alikuwa anaua, shetani alikuwa anachinja, shetani alikuwa anaharibu. Ndio sifa zake kuu, kuua, kuchinja na kuharibu. Anawaharibu wanadamu, anawaua wanadamu kabla wakati, anaua maono yao, anaua ndoto zao, anaua ndoa zao, anaua familia, anaua huduma.
Aliua huduma za kina Samson, mtu mwenye nguvu wakati wa uamuzi. Lakini Yesu, Mungu akaangalia, wakati anamleta kumleta kibabe, alimleta kwa moyo, kwa kupenda, kuihurumia, kuwahurumia wanadamu. Ndio maana Biblia inasema aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wanadamu, si ni sawa? Hata akamtoa mwanawe wa pekee. Angalia, kutoa ni moyo, ni sadaka. Tunaenda sawa? Nisikilize tu kwa muda mfupi namaliza. Ni nini ndugu zangu? Ni sadaka ambayo mtu anatoa kwa unyenyekevu mkubwa. Mara nyingi watu wamefika mahali sadaka mtu anapotoa hatoi kama ibada, anatoa kama kitu cha kawaida, na wakati Mungu haoni hivyo siku zote. Kwa hiyo wale wanaotoa sadaka lakini wakiwa na uchungu, huo nampa mtu ukiwa na uchungu, ile sadaka inakuwa ni vita, inakuwa ni mshale, inakuwa ni mapigo. Sadaka ni utumishi. Sadaka ni kuabudu. Sadaka ni utumishi mbele za Mungu, na sadaka ni kuabudu. Nakwambia mambo mawili. Sadaka ni utumishi na sadaka ni nini? Ni kuabudu. Kama unavyoona mtu anaabudu na Mungu anashuka, sadaka ni kuabudu, sadaka ni utumishi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22, mstari wa 22, naweza tukasoma mpaka mstari 23, mstari miwili tu. Nasema sadaka ni moyo wa Mungu, na inapoletwa kwetu, unapomaanisha sadaka ni utumishi, na pia sadaka ni kuabudu. Na inapotolewa upande wa pili wa maadui, pia ni utumishi na pia ni kuabudu. Angalia, nasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Si ni sawa eh? 23 anasema nawe utakula mbele za Bwana. Maana yake unapotii Mungu anakutengenezea njia ambazo hautakuwa maskini, hautapungukiwa, hautakuwa na mateso. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali alipokuchagulia apakalishe jina lake. Maana yake mahali penye agano la Mungu, mahali penye madhabahu ambayo Mungu amemtenga mtumishi wake na amemuitia juu ya nini. Unapopeleka sadaka ya namna hiyo kwa kujua unampa Mungu, ndiyo hayo mambo mengine yatatokea. Anasema zaka ya nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Angalia mstari unaofuata, ili upate kujifunza. Angalia, upate kufanyaje? Kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ni utumishi au sio utumishi? Ni utumishi, sio utumishi? Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo ninapotoa sadaka ambayo najua nampa Mungu, naitoa kwa unyenyekevu kwa sababu ninaabudu, ninamcha Mungu. Ni utumishi. Watu wengi wameachiliwa ukawaida, ndio maana anaweza akatoa na mkono wa kushoto anatupia tu, kwa sababu umejengwa namna hiyo. Ni kitu kibaya sana. Yesu anafundisha, anasema hivi, unapokwenda mbele za Mungu usiende mikono mitupu. Maana yake ukaenda madhabahuni. Namba 2, angalia Yesu akiwa anauvaa mwili wa damu na nyama, ili ujue umuhimu wa sadaka. Watu wanatoa sadaka, Yesu ameuvaa mwili wa damu na nyama, anaenda kusimama mbele ya chombo cha sadaka, alafu anaangalia. Ulikuwa unafikiri anaangalia zile noti? Alikuwa anaangalia ule moyo unavyoleta sadaka, unampa nani huo moyo, unamnyenyekea nani huo moyo, kwa uthibitisho wa kutoa.
Ni sawa si sawa? Biblia sinasema hivyo. Wakati wanatoa sadaka, Yesu alisimama wakati akiwa na mwili wa damu na nyama. Yesu si ni Mungu? Si ni Mungu? Si ni neno lililovaa mwili? Si ni sawa eh? Anaenda kwenye chombo cha sadaka. Wewe unafikiri alikuwa anafundisha nini? Alafu mpaka akamwona yule mwanamke ambaye alitoa senti ya nini? Senti ya mwisho. Akasema huyu ndio aliyetoa zaidi. Hao wengine wametoa. Hiyo kutoa zaidi ama si zaidi, lakini Yesu alikuwa anaangalia nini? Moyo. Moyo unapotoa unajua unalenga kumpa nani. Maana ni utumishi, ni ibada. Amina. Mungu akawa ananiambia laiti watu wangeelewa sadaka wanampa nani. Maana ni utumishi, ni ibada. Bwana akaniambia wangekuwa na vipawa vya ajabu sana, wangekuwa na karama za ajabu sana. Maana akaniambia sadaka inaniwakilisha mimi ndani yao. Na sadaka inapotolewa kwa uchungu, ngoja nitakwambia kitu, inafungaga huduma za watu. Namba 2, inateka huduma za watu. Shetani anapomtumia agenti wake kuleta sadaka kwenye madhabahu, haleti kwa unyenyekevu, analeta kwa uchungu. Kwa nini wewe? Kwa nini madhabahu hii iwe inajibu? Kwa hiyo wao wanainenea kutoka mlango wa adui, kisha wanakuja kama watu wazuri wa kutoa sadaka, kama watakatifu miongoni mwenu, lakini ile sadaka zimenenewa kwa mtumishi ama mtakatifu anayepelekewa ile sadaka, aliyekusudiwa kuuawa ile huduma, aliyekusudiwa kufungwa ile huduma, atajuaje akiwa na neema ya Mungu? Anaweza akaona ile sadaka kwenye ndoto ama kwenye maono, anaiona ile sadaka imeambatana na moyo wa mtu. Anaona moyo na sadaka. Maana yake mtu aliyetoa ile sadaka amekuja kukabiliana naye, hakutoa kwa Mungu, anatoa moyo wake unakuja kwenye huduma yako, kufunga huduma yako, kuharibu huduma yako. Ndio maana watu wengi wanapochipuka vipawa vyao, vipaji vyao, kuona kwao, na wakawasaidia watu wachache kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anajifunua ndani yao, wakigundua hiyo, wao wanajiweka wakfu kwa Mungu wao wa dunia hii. Wanasema mtu fulani anatusumbua, macho yake anatuona sana, anatuharibu kila wakati. Nini cha kufanya? Pelekeni hii sadaka. Unakumbuka Akani alikufa kwa sababu ya sadaka. Namjua Akani. Wana wa Israeli wanasafiri kwenda nchi ya ahadi. Njiani Mungu anawatahadharisha, anaambia jihadhari, kule Yeriko kuna kitu kimewekwa wakfu. Nao wanaweka wakfu, maanake kwa Mungu wao, ili wao kikishika kiwe tanzi kwako, ili kuua macho yako, kuwa vipawa, kuwa uongozi wa Mungu. Zaburi 64. Unaweza ukasoma mstari wa 5 alafu tarudi juu mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 64 mstari wa 5. Alafu tasoma mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: walijifanya hodari katika jambo baya. Walijifanya hodari katika jambo baya. Hushauriana juu ya kutega mitego. Husema, ni nani atakayeiona? Sasa hao ni maadui wanamuwinda mtu mwenye kipawa, mwenye huduma, ili kuiua. Mstari wa 3 na 4 alisema, walio unoa ulimi wao kwa upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Maneno yenye nini? Chungu. Wapate kumpiga mtakatifu faraghani. Wapate kumpiga mtakatifu kwa ghafla, humpiga wala hawaogopi. Kwa Kwa nini hawaogopi? Mstari wa 5, walishauriana na kutega mitego na kusema ni nani atakayetuona. Kwa hiyo wanafanya kwa siri. Lakini yule mtakatifu kama anamtegemea Mungu, Mungu anaweza akamfundisha jambo na likatokea kwenye mstari wa 7 na wa 8. Nasemaje? Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wote wawaonao watatikisa kichwa. Ukielewa jambo hilo, mitego yote na kwenye ibada ya leo Mungu ataiondoa, na maadui zako wakikuona watakuwa wanatikisa kichwa, sema huyu mtu ni wa ajabu, sijui tufanye nini. Maana unapotegewa mtego na ukakunasa, haijalishi unaenda kanisani, haijalishi una ahadi na Mungu, ile mitego inakunasa. Wana wa Israeli wanakwenda nchi ya ahadi kwa kinywa cha Mungu. Mungu amesema nao, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nikuulize swali, walifika? Waliofika ni watoto wao, wao wakafa jangwani. Kwa nini? Mitego. Nini ndugu zangu? Mitego. Mitego inaumizaga moyo. Mitego usipoielewa imewaharibu wana wa Mungu wengi. Watu wametoa sadaka kwenye madhabahu zikauawa, madhabahu zikauawa, macho ya watu zikafa, ndoa zikaharibika, uzao ukaharibika. Kwa hiyo sadaka unapotoa ni kumwabudu Mungu. Hapa tuliposema wapate kumcha, maana yake kumtumikia Mungu daima. Sasa tusome andiko la mwisho kwamba sadaka ni kumwabudu Mungu. Na unapotoa tunapaswa kutoa kwa unyenyekevu, maana ni ibada. Ni nini ndugu zangu? Hata kama watu wengine wao wamezoeaga namna hiyo, wewe usifuatishe namna ya dunia watu wanapotoa sadaka. Maana sadaka ni ibada. Sadaka ni kuabudu, ni utumishi. Kitabu cha Mwanzo sura 22. Tusome hilo hapo. Kama unanielewa sema amina. Kitabu cha Mwanzo, watu wa Mungu, sura 20 ngapi? 22. Sura 22 tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu tutasoma wa 5, tutasoma wa 12. Kwa wale wanaoandika, Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma mstari wa 5, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 12 ili kuokoa muda. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Mstari wa 3, Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ni sawa eh? Sasa tunaona ule mstari wa 5, sadaka ni kuabudu. Angalia mstari wa 5, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kufanyaje? Tukaabudu na kuwarudia tena. Tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kumbuka amembeba mtoto wake aliyeamriwa kwenda kumtoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni utumishi, sadaka ni kuabudu.
Kwa hiyo kama ninaabudu, ninapoleta sadaka yangu ambayo moyo wangu wenyewe umeona nimpe Mungu, iwe ni kikubwa iwe ni kidogo, lakini moyo wangu umeona kwa jinsi ninavyomtaka Mungu na kumwabudu kwa kadri alivyonibariki, ile sadaka sileti kama mtu aliyeleta mazoea ya kumpa hata labda omba omba, na kwenda kwa unyenyekevu, maana ni kuabudu. Ndicho ambacho alifanya Mungu. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Kupenda maanake kuheshimu, ni unyenyekevu, bila kujali ulimwengu na mtafsirije. Ndio maana Yesu alipokuja hakuanza kumkemea shetani. Yeye alianza kujibu yale shetani aliyoyafanya kama sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu ndio anayefanya, ili watu waweze kupambanua. Wanapambanua nini? Kama watu walikuwa na misiba, mtoto amekufa ghafla, alafu wanapitisha jeneza, Yesu anaenda katikati yao, anaenda kugusa jeneza, mtoto anaamka, wanabaki wanashangaa. Wanaposhangaa, wao walipokuwa wanamlaumu Mungu ndiye aliyemuua huyu mtoto mdogo, wanajibiwa mioyoni, nasema kumbe Mungu hajamuua, kama angemuua asingemfufua. Umenielewa kinasema? Kwa Mungu kwa upendo anakuja kujibu. Na mimi nakwambia kwa upendo siku ya leo Mungu anakwenda kujibu vitu vyako kwa upendo, kwa unyenyekevu. Mungu ni mnyenyekevu sana. Mungu hakai kama mazinga ombwe. Mungu hakai kama roho ya utambuzi iliyokuwa kwenye Matendo ya Mitume 16 ambayo inajiproud, kazi yao ni kuwapatia mabwana zao faida kubwa. Wanamwambia Paulo na wenzake, wasema hawa ni watumishi wa Mungu walio hai wakihubiri mambo ya wokovu. Alafu yeye Biblia inasema alikuwa akiwapatia bwana zake faida kwa kuagua kwake, kwa ile roho ya utambuzi. Mungu hanaga kierere. Mungu hanaga kujionyesha onyesha. Mungu kazi yake ni kujibu yale ambayo adui aliyasababisha ili Mungu alaumiwe. Na anapojibu watu wanafunguka ufahamu. Ndio maana ya ufahamu wa rohoni. Ukifunguka ufahamu ndipo unajua, kumbe Mungu hayuko hivi. Mungu kumbe yuko hivi. Kwa napotoa sadaka siwezi kwenda kununua utu wangu, siwezi kwenda kununua uponyaji wangu. Natoa sadaka kama ibada, kama kumwabudu Mungu, kama kumtumikia Mungu. Alafu Mungu aonaye sirini ataonyesha wema wake kwako. Kinyume chake shetani anataka watu watoe sadaka kama sehemu ya kununua yale wanaoyahitaji. Hiyo ni injili wrong. Hiyo ni injili ambayo si ya kimungu. Hiyo sio tabia ya sadaka. Kwa hiyo watu wamefundishwa, hizo ni roho za utambuzi tu zinazofanya kazi ndani. Unapotoa sadaka kwa sababu unione mimi ili nikuhudumie, hiyo ni roho ya utambuzi. Kwa sababu nikuulize swali, unapokuja kwangu unajuaje Mungu atashuka saa hiyo? Mungu anasema kama wangalikaa barazani mwangu, ndipo ningaliwasikizisha neno langu, na ndipo wangewaambia watu wangu mambo yao, wangeacha njia zao mbaya, wangenirudia mimi. Lakini mnakuta mtu unataka kumuona Sumbe, ulipe kiasi fulani ndio muone. Sikiliza, hiyo ni ibada nyingine. Ibada ya Yesu Kristo, hata kama una kipawa kikubwa, ulipota bure, toeni bure. Hata kama itaelezewa namna gani, hizo ni ibada nyingine. Mungu hayuko namna hiyo. Yesu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Leo watu ambao hawana sadaka wanatupwa nje. Hiyo si ibada ya Mungu. Watu wengi wanapotoa sadaka, wanapokuwa na uchungu, Wanaona kama ile sadaka wanampa mtu. Unakuta wale watu wameharibiwa fahamu zao kwa sababu wako mwilini zaidi, ndio maana hawezi kutambua sadaka ni kitu gani. Mtu yote anayetoa sadaka kumpa mtu amepishanishwa njia zake na Mungu aliye hai. Maana unalenga kumpa mtu na sio kumpa nani? Na sio kumpa Mungu. Lakini ukilenga kumpa Mungu utaona matokeo ya kwanza kwenye ulimwengu wako wa roho. Maana Mungu ndio anayepokeaga sadaka. Unakumbuka Kaini na Habili walienda kumpa nani sadaka? Walimpa mtu ama walimpa Mungu? Walipompa Mungu, angalia mwenzake aliyekuwa na mtazamo wa Mungu alipata kibali. Mwenzake aliyekosa kibali akapata uchungu. Watu wengi wanaachiliwa roho za namna hiyo ili kuua madhabahu. Wana uchungu. Na saa ingine wanataka kumpelekea mtumishi ili waonekane wao wamempa. Kwa hiyo wanatoleka ili fungu, lakini ndani yao wana uchungu. Na nimeona wengine wanasema najiunganisha na huduma, najiunganisha na madhabahu. Kama umefundishwa tofauti, sikiliza, na wewe usipokuwa na ufahamu wa hizo sadaka zitaua huduma yako. Maana sio Mungu anapewa, anaambia najiunganisha. Maanake wao hawataki kula gharama, Mungu hawajilia hawapi anachotaka, wao wanataka cha kwako. Kwa hiyo tunakuhonga kwa sadaka. Kwa hiyo ukitoa sadaka, ile sadaka kama mtumishi wa kweli ataona mioyo yao inakuja na sadaka. Na ukiamka saa nyingine huwezi kujua, sasa mbona nimeona moyo wa mtu umekuja kwenye sadaka. Nakuja kufunga hiyo huduma, ama inakuja kuzuia, amekuja kuua. Inauaje? Ukiibeba ile sadaka ukaenda kuila bila utaratibu wa Mungu, ndio kwanza hutajua njia yako imeblokiwa saa ngapi. Utakuwa unainuka asubuhi kama anavyoinuka Samson wa Biblia. Nitainuka kama jana, Roho Mtakatifu atashuka, Mungu atashuka hapa. Utaongea, utachoka, hashuki. Njia ya Mungu kushuka imekatwa na nani? Na sadaka za adui zilizoletwa kwa uchungu. Kwa nini yeye? Mtu mwenye hekima hakimbilii kupokea sadaka. Mtu mwenye kitu hapokelei kukimbilia sadaka. Wacha zije, unakaa mbele za Mungu. Mungu anakueleza hizi sadaka zitumike namna hii, hizi sadaka zipeleke huku, hizi sadaka itumie. Kutoka hapo watasubiri Alhamisi mpaka Alhamisi ijayo, mitego yao haitanasa. Watasubiri mpaka mwezi ujao, mitego yao haitanasa. Sema amina kama unanielewa. Na mtu wa namna hiyo na kanisa lake na watoto wake watakuwa salama. Kwa nini? Madhabahu ikiwa salama na wewe unakuwa salama. Madhabahu isipokuwa salama, hata kama unaomba usiku na mchana, hawezi kuwa salama. Na shetani anajua watu wanapenda fedha, zikiletwa hawezi kuuliza. Wakati nilikuwa namuuliza Mungu, naenda Maswa namwambia Mungu nakwenda. Jioni yake wakakusanya zile sadaka. Mzee Akio alikuwepo pamoja na mzee kiongozi. Wakasema, baba, tunaleta zile sadaka. Nikamwambia za nini? Nikamwambia subiri, kaa nazo. Nikamwambia Mungu, umehudumia watu kwenye mkutano, sadaka zimeletwa na watu wako, unasemaje? Mungu ananiambia sikiliza. Nikaona usingizi mzito ukanivaa kama koti, roho yangu ikainuliwa. Mungu akanionyesha vita. Anga la mkoa wa Simiyu lilitawaliwa na uchawi, limetawaliwa na uganga na roho za asili ambazo zimeua vipawa vya watu wengi. Ndio maana unaona vijana wadogo wa makabila huko ni waganga wa kienyeji. Wakizaliwa wananyang'anywa nyota zao, wanaachiliwa roho za uganga. Ili nini? Mababu wale ambao wanaitwa mababu leo wanajifunua kama mizimu. Mizimu ina nguvu.
Ndio maana mizimu, watu wengi wanatokewa na mizimu, inaongea na kuwapa maelekezo kama Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wengi leo wanafanya huduma na wanabashiria watu ni mizimu. Mungu anaambia, unaona, unapigana vita ukila sadaka za watoto wao na wajukuu wao hawa, kwa sababu bado hawajakombolewa, zitaua huduma, zitaleta mikosi. Nifanyeje Bwana? Akaniambia yapasayo. Na Mungu akikupa maelezo na kuambia hivi, hata kama wametega mitego, unapita katikati yao ukiwa salama. Sema amina kama unanielewa. Unabaki kumfurahia Mungu. Usitoe sadaka yako ukiwa na hali ya uchungu. Maana ukitoa sadaka namna hiyo, kumbukumbu lake linafutika duniani, haliendi mbinguni. Hata ukimpa, watu wengi wamepewa sadaka namna hiyo, zikawa kama zimewavua nguo zao, wale watu wakaharibikiwa. Sadaka anayempa Mungu iko kama wakati wa Adamu na Eva kabla hawajatenda dhambi. Wote walikuwa uchi, lakini hawajajiona uchi. Kwa nini? Utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Vazi la kimbingu lilikuwa limewafunika. Ndio maana unaona mtu anayetembea kwa maongozi ya Mungu, akijua anampa Mungu sadaka, ni ibada, ni kuabudu, ni utumishi, vazi la Mungu linamfunika. Hata kama hujafikia mahitaji yako, moyo wako uko cool, uko na amani, moyo wako una furaha kwa sababu Mungu amekufunika. Hata yale ambayo unatamani, yeye atatengeneza njia mahali hakuna njia. Inaanzaga na Mungu kwanza, ndipo mambo mengine yanafuata. Hebu sema amina kama umeelewa. Haleluya. Kwa nataka nikusii. Kuna watu wanatoaga sadaka zao ili kumiliki huduma. Ili kumiliki nini? Huduma. Ili kutawala huduma. Ukifaulu hilo jambo, utakuwa chombo kizuri sana. Kwa hiyo nataka ni kuachie neno hili. Siku zote mahali popote unapokwenda kuabudu, hata kama wengi hawajui, andaa sadaka yako katika ulimwengu wa roho, kwenye maombi yako siku kucha. Maana unaenda patakatifu patakatifu kumwabudu Mungu pamoja na sadaka yako. Unaweza ukapanga moyoni, alafu Mungu akapangua kwambia, toa kitu hichi mwanangu. Na Mungu siku zote hakuaibishi. Hawezi kukunyang'anya akiba yako benki. Ukiona Mungu wa namna hiyo, kuna kitu kimeingilia. Mungu anapenda kukufundisha, anapenda kukuelekeza ili upate faida. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kufanyaje? Kifuata. Wangapi wameelewa? Mungu wa amani akubariki sana. Barikiwe sana.